Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya wadau ambao ni maarufu sana, wamejizolea umaarufu huko Instagram, na hii ni kutokana na issue ya kuwa ni supporter mkubwa sana wa timu nzima ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, lakini pia vile vile ni supporter mkubwa wa Harmonize Konde Boy. Sasa kitu ambacho kinamtofautisha huyu jamaa na watu wengine, anaitwa Abu Kibanga by the way. Huyu jamaa bwana, tofauti yake na watu wengine ni kwamba sio tu kwamba anaongelea mazuri ya timu ya Konde Music Worldwide, hata pia wanapofanya vitu ambavyo yeye anaona kama vile havijakaa sawa, huwaga anavizungumza, yani huwaga sometimes huwaga anawalipua, yani anawakosoa Konde Gang pale wanapofanya mistake za hapa na pale. Sasa this time around bwana Abu Kibanga bwana ameibuka na moja kati ya memba wa Konde Music Worldwide. Huyu ni moja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo hiyo ya Konde Gang. Namzungumzia Chidi. Chidi tunafahamu bwana ndo kama vile last artist to be released katika lebo hiyo, yani msanii wa mwisho kabisa kuachia ngoma au kuwa released officially katika lebo ya Konde Music Worldwide, ambapo Chidi bwana ameachia ngoma juzi juzi tu hapa kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa Chidi bwana kuna ngoma nyingine ameachia, na Abu Kibanga bwana ameanza kurecord video kama kawaida, huaga akiona kitu kimetokea akitaka kukizungumzia lazima atarecord video na kupost. So ameanza kwa kuimba kionjo cha wimbo huo wa Chidi and then akazungumza issue ambayo ile imemfanya alizungu au aamue kurecord video hiyo ni nini. Sana sana bwana hapa ni kwamba amemkandia kidogo Chidi kuhusiana na issue ya kwamba Chidi bwana kuna shati moja hivi, ni swala la mavazi hapa ndo alilozungumzia, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba katika swala zima la msanii bwana, msanii sio kwamba uwe tu na sauti basi, hapana, pia muonekano una mata, nidhamu na vitu vingine kama hivyo. Vitu kibao vinamata sana katika kutengeneza career ya msanii kama msanii. So Abu Kibanga bwana amezungumzia issue ya mavazi ya Chidi, ambapo kuna shati moja, ni kwamba hilo shati sasa Chidi ameonekana akiwa analirudia sana. Ni shati zuri, yeye mwenyewe Abu Kibanga amekubali, ameappreciate kwamba shati la Chidi ni kali, lakini amekuwa akirudia mno tokea kipindi kile wakati anakuwa announced kama ana release ngoma yake ya kwanza kabisa kutoka pale Konde Gang, alikuwa amefanya photoshoot na hilo hilo shati, and then kuna posti kadhaa humo ndani, kuna video ameposti na hilo hilo shati, kuna posters kadhaa ambazo zimetokea zinazohusiana na show za Konde Music Worldwide, yuko na shati hilo hilo, lakini pia vile vile posti mbili za Chidi ambazo ameposti hivi karibuni, ni zile latest posti kutoka kwake Chidi bwana, ameposti akiwa na shati hilo hilo, yani kuna posti mbili, ya kwanza akaamua posti akiwa amevaa hilo shati, ndani ya pili amevaa hilo hilo shati lakini akaiweka ile picha black and white. Lakini sio tu hapo, shati hilo hilo tena Chidi amelivaa na kuweka katika ile profile picture yake pia pale. Ameweka profile picture ambayo amepiga picha akiwa na shati hilo hilo. Sasa Abu Kibanga ameona isiwe tabu, bora azungumzie hiyo issue, na of course Abu bwana ameizungumzia hiyo issue ya Chidi kuwa anavaa shati hilo moja, yani ni shati ambalo analipenda sana na vitu vingine kama hivyo. Sasa Abu Kibanga bwana amerekodi video mbili zinafanana, lakini ya kwanza naona kidogo alipaliwa na mate akaamua rekodi tena nyingine. Sasa hebu sikiliza kwanza video ya kwanza kabisa ambayo amerekoda Abu Kibanga, alafu nitakuwekea na ya pili pia usikilize, alafu tuangalie maoni ya wadau na wenyewe pia wanazungumziaje hilo swala la Abu Kibanga kuzungumzia shati la Chidi kutoka pale Konde Gang.
Tarara, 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 tata, tiririn, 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 tinti. Oh, finale. Chidi kama Chidi. Bana, nimeangalia posti yako ya mwisho, zile posti zote mbili, nimeona umevaa lile shati lako unalolipenda bana. Maana lile shati unalipenda kaka, yaani karibia posti kibao naona umevaa lile lile shati, na hata pia kwenye bio yako pa DP bado umetumia shati hilo hilo. Sasa nashindwa kujiuliza, najiuliza bwana.
Yeah, so hapo bwana kidogo Abu Kibanga alichapia, kwa hiyo akagaili akaposti tena video nyingine. Hebu msikilize sasa hii hapa, akanyosha Kiswahili vizuri mpaka mwisho.
Oh, Finale. Chidi kama Chidi bana, nimeangalia kwenye Instagram yako zile posti zako mbili za mwisho umevaa lile shati lako unalolipenda bana. Maana lile shati unalipenda kaka. Ai, ai, ai. Hata kwenye bio yako pa Instagram bado umelitumia shati lile lile. Kwenye posti zako kibao kuna shati lile lile. Mpaka nashinda, kuna muda najiuliza. Una nguo zingine baba, budget ni ndogo ya nguo au lile shati unalipenda? Of course ile shati ni kali bwana. Lakini da unalitumia sana Chidi, unalitumia sana lile shati. Oh, final.
Yeah, so hayo ndio yalikuwa maneno ya Abu Kibanga kuhusiana na hilo shati ambalo amekuwa akilifuatilia na akimuona nalo Chidi amelivaa mara kwa mara. Sasa watu hapa bwana wamekuja kudondosha maoni yao, madongo pia yapo humu humu. Kuna jamaa mwingine amesema bwana, nimeenda kuhakikisha ni kweli, wanaitwa Liza ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ray Robert amesema kwamba bwana anakubali. Kuna mtu mwingine amesema bwana, anasema bwana ameanza kuongea ujinga sasa. Huyu anaitwa It's Hilary 14. Kuna jamaa mwingine hapa anakwenda kwa jina la Ray Madaga amesema kwamba bwana Madaga first grade underscore amesema kwamba bwana huu hapo ni ukorofi. Kuna mtu hapa anaitwa Abdul Aziz Mohamed amesema kwamba bwana umesema unalipenda, kwa hiyo unashangaa nini? Kila mtu ana nguvu na vitu vyake anavyovipenda vya siku zote. Kuna mwingine hapa anaitwa Said Boy 955 amesema bwana wewe ni mkorofi bro, sio sisi tuko busy na picha la mwaka huku Konde Boy na Alikiba. Kuna mwingine amesema bwana huyu jamaa analo moja tu, sasa atavaa nini? Abdallah Wahindi ameandika hivyo. Kuna mwingine amesema kwamba bosi kashindwa kumpeleka shopping, hali za vijana ni mbaya, yani anapendwa Ibra na Angela. Country Wizzy haingizi faida, ila na yeye pia kwa kuwa anamletea bosi misokoto ya mizunde, basi ndo anapendelewa hatari. Bwana huyu anaitwa Gayo Ken 12. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mariam Abdullah amesema bwana ila wewe bana. Kwa mtu mwingine anasema bwana kuwa na akili, hizi picha zilipigwa muda, amesema hivyo. Bwana, so katika video ya pili, hiyo ilikuwa ni video ile ya kwanza, mwenyewe ameita shati la dunia. Shati la Chidi bwana sasa hivi linaitwa shati la dunia. Kwa mtu anaitwa Shani Nyonga amesema kwamba bwana huna kazi yoyote, kazi ni kujirekodi ukiwa kwenye maduka ya watu. Golden Panther amesema kwamba bwana sio eti analitumia sana, ni kubwa, alishika picha nyingi na lile shati. Kwa mtu mwingine anasema bwana chawa lisilofuatiliwa na boss. Kuna mtu anaitwa Magzila OG anasema bwana analipigia picha nyingi siku moja, so anazirelease tu, yani alipiga picha nyingi siku moja akiwa amevaa shati hilo, kwa hiyo sasa hivi anakuwa anaziposti mara kwa mara. Lucky TZ4 anasema kwamba bwana wewe una mapenzi ya kweli, maana wale wanaopenda wakikosea unawaambia keep it up bro. Huyu jamaa amekuja kumkubali sana Abu Kibanga kwamba ana mapenzi ya kweli kabisa na Konde Gang, kwa sababu hata kama wakikosea anawaambia. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.